Maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans ambaye atakuwa akikaribishwa dimbani na Rivers United ya nchini Nigeria yamekamilika, ambapo timu hiyo inaondoka nyumbani Tanzania Aprili 20 mwaka 2023 saa 12 asubuhi ikipitia nchini Ethiopia kisha kuelekea nchini Nigeria kupumzika, ambapo siku ya Jumapili watacheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United. Timu ya Yanga itaondoka na orodha ya watu 40 ikiwemo wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi, kulingana na kile alichokizungumza Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo. Kabla sijakupeleka kile alichokizungumza Ali Kamwe, nikwambie wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, karibu sana. Hii ni Mtika Sport, sehemu pekee ambayo tunapeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tetesi za usajili, makala pamoja na uchambuzi kutoka kwa wanamichezo wote hapa nchini. Cha kufanya ili kupata taarifa zote kwa usahihi, bonyeza neno subscribe lenye alama nyekundu, kisha turn on alama ya kengele iliyoandikwa all, ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapokuwekea hapa. Baada ya kutazama video hii, nikusii basi utuachie maoni yako hapo chini ili tuendelee kufanya kazi nzuri, bora na ya kupendeza kila iitwapo leo. Klabu ya Yanga itaondoka na watu zaidi ya 40 kuelekea nchini Nigeria. Kikosi kitapita nchini Ethiopia kuelekea nchini Nigeria. Mechi hiyo itachezwa mji wa Oyo Oran, ambapo klabu ya Yanga itakaa jijini Lagos, Nigeria kwa siku moja kwa kupumzika, kisha kufanya training session kisha kuelekea Uyo Oran. Klabu ya Yanga itakuwa na takriban siku mbili za maandalizi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United katika mji wa Uyo Oran, kutoka kwenye press conference ya Young Africans. Na miongoni mwa watu ambao wataondoka na msafara huo, kwa upande wa magolikipa ataondoka DDGR the Screen Protector Metacha Boniface Mnata ambaye alipata clean sheet katika mchezo wa hatua ya makundi wa mwisho kombe la shirikisho barani Afrika uliofanyika kule nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe. Kisha ataondoka golikipa nambari 3 Eric Johora. Upande wa mabeki wa pembeni yupo Wadol Juma Shabani ataondoka na msafara wa Young Africans. Joyce Lomalisa Mutambala alimaarufu kama waziri wa maji naye ataondoka. Kibwana Ali Shomari pamoja na David Bryson na wataunga msafara huo kwa siku ya kesho. Mabeki wakati ambao wanaondoka na timu kuelekea nchini Nigeria yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job the captain defender the captain Shark ambaye ameongeza mkataba wa kuendelea kutumikia klabu hiyo siku ya Jumamosi iliyopita. Ibra Bacca, mwite Ibrahim Abdullah Bacca, beki kutoka kule Zanzibar ambaye amekuwa na nafasi nzuri tu tangu alipopewa nafasi na kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Mamadou Doumbia yeye alisafiri kuelekea nchini Mali kwa ajili ya kwenda kumuhifadhi baba yake ambaye aliondolewa katika ulimwengu huu, ambaye ama tuseme alifariki dunia, na kisha na kwa mujibu wa taarifa iliyotoka kwa Ali Kamwe atakutana na wenzake Young Africans pale nchini Ethiopia siku ya kesho katika mji wa Addis Ababa ambapo wataondoka kuelekea nchini Nigeria. Upande wa viungo atakuwepo Yannick Litombo Bangala MVP wa Young Africans msimu uliopita, atakuwepo Khalid Aucho Doctor na nahodha msaidizi wa timu ya The Cranes, nikimaanisha timu ya taifa la Uganda. Salum Abubakari Shua Boy ataongozana na msafara huu. Mudathir Yahaya Abbas, usajili mpya wa dirisha dogo la usajili, lakini umeleta impact kubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Utakumbuka Jumapili baada ya Yanga kupigwa mbili, aliingia pale katikati, alikichafua kweli, japokuwa bahati haikuwa kwao. Zawadi Mauya ataondoka na Young Africans siku ya kesho, lakini pia kwenye upande wa viungo mwamba kutoka Burkina Faso Azizi Stefani Ki. Upande wa wings atakuwepo Jazidu Kapele Moloko, kipenzi cha kocha Nabi huyu, Tuisila Roizen Kisinda, 2K Master, mzee wa mbio ndefu. Farid Mussa Mariki naye ataongozana na msafara huo, Ambundo Dickson pamoja na Bernard Morrison. Upande wa wingers atakuwepo Clement, upande wa strikers kumradhi, atakuwepo Fisto Mayele, atakuwepo Musonda Kennedy, atakuwepo Mzize Clement. Na timu ya Yanga inatarajia kwenda kucheza na Rivers United ambayo ilipanda ligi kuu ya soka ya kule nchini Nigeria mwaka 2017 baada ya timu ya Shark pamoja na Dolphin kushuka daraja na kisha kukaundwa timu hii ya Rivers United. Kumbukumbu mbaya Young Africans wakiwa nao ni kwamba Rivers United waliwatoa katika michezo ya playoff ile ya kwenda kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, wakiwafunga nyumbani goli 1. Kule Nigeria kukawa na fitina, figisu, mambo mbalimbali ya corona na nini, lakini hiyo haikuwa sababu, wakawafunga tena Yanga goli lingine. Kwa hiyo Yanga wakawa wametupiliwa nje. Msimu huu walipambana Yanga wakamfunga Zalani michezo yote miwili, lakini mchezo wa Al Hilal wa kwanza hapa nyumbani wakatoka sare, wakaenda kubanduliwa kule goli 1-0, kisha wakajikuta katika kombe la shirikisho barani Afrika ambao labda Mwenyezi Mungu ndio alikuwa amewaandikia kwa kiasi kikubwa, na mpaka sasa wanaonekana kupambana kupambana ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza heshima kwa Young Africans na kuipeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa, katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku mtani wao wa jadi Simba Sports Club akipambana katika kombe la shirikisho katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumradhi, nikusihi tuendelee kukaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.